Waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda mkoani Mwanza wametakiwa kuacha kujihusisha na vitendo vya wizi na ujambazi, badala yake wafanye kazi zao kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi. Kauli hiyo imetolewa jijini Mwanza na mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama cha waendesha pikipiki mkoani humo, Emmanuel Gagala, wakati wa kuwapisha viongozi wapya wa chama hicho, ambapo ametumia fursa hiyo kuwaonya madereva bodaboda waliojihusisha na tabia za wizi, huku mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mwanza, Joyce Kotecha, akiwataka kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kujiepusha na ajali zinazoepukika.
Bodaboda zinatumiwa kufanya wizi. Nitaendelea kuwabaini kwa sababu nina vyombo, nina makamanda.
Bodaboda ina watu wenye heshima zao, wamo waheshimiwa madiwani, hata sasa humu ndani wapo. Mwenyekiti wetu wa madi ni diwani, aliyekuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi ni diwani.
Kila bodaboda atambulike kwamba ni mwanachama. Anapokuwa mwanachama ndipo sasa anaweza akapata fursa. Kwa hiyo ili uonekane mwanachama, wanachama wana kuna kadi, hata kwenye vyama vya siasa kuna kadi.
Mheshimiwa Rais alileta salamu na Padre IGP anawapenda sana, lakini anawapenda, anataka mzingatie sheria. Tumefanyiwa punguzo la faini, lakini sasa tunapaswa tuzingatie sheria.
Tuendelee na Kurasa. Katika kuadhimisha siku ya kujitolea duniani, taasisi ya Msalaba Mwekundu Tanzania imeadhimisha siku hiyo kwa kufanya usafi katika mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam, ikiwemo katika masoko ya Tandale na Feri jijini humo. Akizungumza baada ya kufanya zoezi hilo, makamu wa rais wa Red Cross Tanzania Bi Rusia Pande amesisitiza Watanzania kufahamu umuhimu wa kujitolea katika masuala mazima ya kijamii, ikiwemo kuwa sehemu ya taasisi hiyo katika utoaji wa huduma katika majanga yanapojitokeza.
Sisi kama wana Red Cross tunaingiaje kwenye siku kama hii? Sisi wana Red Cross tuna kanuni zetu 7. Katika kanuni zetu 7, mojawapo ni kujitolea. Kwa kufuata hiyo kanuni tumeweza kuungana na wanajumuiya wote kwamba tusherehekee siku yetu hii leo. Na tumefanya hii shughuli sehemu mbalimbali leo na mkoa wa Dar es Salaam. Tumeenda kwenye soko la Mabibo, tumeweza kufanya usafi kama kazi ya kujitolea, lakini hatukuishia hapo, tumeweza kwenda pia kwenye mtaa wa Tandale ambao ni Tandale sokoni na mtaa wake kwa ujumla.
Tumalize Kurasa kwa hili. Kampuni inayoongoza kwa utoaji wa huduma za kidijitali Tigo Tanzania imekabidhi pikipiki moja na simu janja za kisasa kwa washindi wa wiki wa kampeni yake ya mwisho wa mwaka inayoitwa Wajiftishe Gifti juu ya Gifti, ambapo wateja wanatakiwa kununua Itel T20 kutoka duka lolote la Tigo nchini kote ili kupata nafasi ya kujishindia simu janja ya 504 na pikipiki moja kila wiki kwa muda wa wiki 6. Meneja mawasiliano wa Tigo Woinde Shisaeli amemtangaza mshindi wa zawadi ya pikipiki wiki hii ambaye ni Noel Kabuje, mjasiriamali kutoka Kurasini, Dar es Salaam, na washindi wa simu za kisasa kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania.
Na nawasisitiza watu wengine watembelee maduka ya Tigo, wapitie kwenye mitandao ya Tigo kuona vitu tofauti tofauti ambavyo Tigo wanavifanya, na ili waweze kushiriki na wao kuweza kuibuka washindi.
Unachotakiwa kukifanya ni kwenda dukani, ulizia Itel T20, unanunua simu kwa shilingi 89,000 tu. Ukinunua ile simu 89,000 tunakupatia GB 72 ambazo utazitumia kwa mwaka mzima, tukimaanisha kwamba kila mwezi unapata GB 6. Lakini hiyo tu kama haitoshi, pia unaingia moja kwa moja kwenye draw, ambaye katika draw zetu tuna draw za siku na za wiki. Draw za siku tunatoa simu 12 kila siku. Mpaka sasa tumetoa zaidi ya simu 100, na draw ya wiki mwenye bahati anashinda pikipiki.